Muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub. Ipo njia ya kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755533053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote.
Mimi naitwa Mohamed Basanga, ni rais wa Vikoba Endelevu Tanzania. Leo tunayo kila sababu tuchukue fursa hii kwa Watanzania wenzetu kuwapokea mabalozi wetu ambao tutakutana nao huko mtaani kwenye kata na wilaya zenu. Tushirikiane nao, tuungane nao, twende pamoja mguu kwa mguu kuhakikisha kwamba mfumo wa vikoba unakuwa na heshima inayostahiki kama heshima ambayo tumepewa na serikali yetu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na uzinduzi huu wa mabalozi ambao mnawaona leo, ni siku nzuri kwa kuwakaribisha wadau, kampuni, taasisi ambazo zina bidhaa au huduma ambazo zitaweza kuleta maendeleo kwa wanavikoba kwa Tanzania nzima. Sisi tuko tayari kufanya kazi na mtu yoyote na kampuni yoyote au taasisi yoyote ambayo ina bidhaa au huduma ambazo zitawasaidia wanavikoba. Lakini sisi Vikoba Endelevu pamoja na mabalozi wetu tumekubaliana kushirikiana na serikali. Tunaamini serikali ina mpango mzuri juu ya vikundi vya vikoba, ina mpango mzuri wa kuboresha vikundi vya vikoba, kusimamia na kuleta tija. Sisi tumeamua kwa pamoja, tumekubaliana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tutakuwa tayari kufanya kazi na serikali kwenye kuhakikisha tunaenda kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo, kuhakikisha tunanadi mfumo wa vikoba vizuri, tunaelimisha standard ya mfumo wa vikoba vizuri, na tunawaelimisha wananchi wetu na Watanzania wenzetu juu ya kuutumia mfumo wa vikoba kwa heshima kubwa na standard kubwa ambayo itabadilisha maisha yetu. Kwa hiyo niwashukuruni sana.
Ni mkurugenzi wa taasisi ya OMTA. Niko hapa kama katibu wa wakurugenzi wenzangu, nimewakilisha wakurugenzi wenzangu wote ambao tunafanya mfumo wa vikoba chini ya rais wetu wa vikoba Mohamed Basanga. Niko mbele yenu. Kwanza kabisa naishukuru serikali ya Mama Samia kwa kuweza kutupa nguvu, kutupa thamani, lakini pia kuifanya vikoba iwe katika standard kubwa sana. Hivyo tunaishukuru serikali kwa kuiona vikoba na nguvu ya vikoba. Lakini pia tunamshukuru rais wetu Mohamed Basanga kwa kuweza kutuandalia hii conference, kwa sababu mara nyingi watu wanaidharau vikoba. Jamani, ukiona vikoba wasanii wapo, hebu iogope. Lakini pia ukiona matajiri wapo kwenye vikoba, naomba tuiheshimu vikoba. Kwa leo naomba niseme tunawakaribisha Watanzania wote ambao walikuwa na wasiwasi kwamba vikoba ni utapeli. Leo naomba muone tuko na wasanii wakubwa ambao leo tunawatambulisha rasmi kuwa mabalozi wetu. Watapita kona zote, watapita mitaa yote, watapita kata zote, wilaya hadi mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa ajili ya kuitangaza vikoba. Na tunaishukuru serikali imetupa nafasi ya sisi kuendelea kuhamasisha jamii ili waweze kupata maendeleo. Naomba niseme neno langu la mwisho, sehemu pekee ambayo unaweza kupata mikopo kiurahisi bila stress ya aina yoyote ni vikoba endelevu. Sehemu pekee unaweza kukua kiuchumi ni vikoba endelevu, kwa sababu sisi upande wa marejesho hatuna stress yoyote. Marejesho kwetu ni afya. Kwa hiyo hatuna mashaka, na hata leo mabalozi wetu mkiwaona, muwapokee, muwaombe ushauri, watawaelekeza. Hawa ndio watakao tuwakilisha Tanzania nzima. Leo tunawatangaza rasmi mabalozi wetu chini ya uongozi wetu wa rais wetu Mohamed Basanga. Ni rais makini, anatutembeza, anatuonyesha na anatufundisha.
Rais wetu.
Kikoba ni kitu kizuri sana ambacho tumekuwa tunakiona, watu wengine hawakielewi, lakini sisi tuliokuwa ndani tumeona manufaa yake na faida yake. Lakini kikubwa zaidi nipende kuishukuru serikali ya Mama Samia kwa sababu imeviweka vikoba kwenye standard. Unajua, mwanzoni ukizungumzia vikoba watu walio makini hawawezi kuingia, lakini kwa sababu vimewekwa kwenye standard, kwa hiyo tuko tayari kuelimisha watu ambao walikuwa wanavichukulia vikoba kama bra bra. Ukiniuliza mimi vikoba vimenifanyia nini, ninayo mengi sana ya kusema. Ndio maana nasema asante sana Mama Samia kwa kuviheshimisha vikoba. Kwa hiyo tutaenda kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, hata nyumba kwa nyumba, ili kila Mtanzania aweze kufaidika na huu mfumo wa vikoba kama mimi na mabalozi wenzangu ambao tumeweza kufaidika na hii vikoba.
Na sisi tunahamasisha, sio kwamba lazima uje kwetu sasa hivi, hata ukiwa uko kwako uliko unaweza kuanzisha kikundi ambacho unaona kabisa watu wanaaminiana, ukatuita sisi mabalozi, yani ukanipigia mimi simu, Amina, nina kikundi, watu wako vizuri na wanataka kufanya vikoba. Nikaja pale, nikaja na mwalimu, tukaanzisha jambo letu na jambo likawa jambo kupitia mtaa wako. Epuka chuma ulete, ndugu zangu. Hela weka kwenye kikoba kuanzia sasa hivi. Mimi ni balozi, nimetambulishwa rasmi wa vikoba. Kwa hiyo swali lako lolote, watu mnaonifuata DM mnaniuliza kuhusu swala la vikoba, sasa hivi ndio niko rasmi sasa. Yaani maswali yenu sasa ndio mje kwa wingi, tuulizane, tujibizane kule ndugu zangu. Tumeelewana Tanzania? Nafikiri mnanijua hii sura sio kutapeliwa. Kwa hiyo ina maana hata ndugu zangu tunafanya nao kazi hawa sio matapeli. Naishukuru sana serikali yetu na pia namshukuru sana rais wetu. Ana madini alioniambia mpaka nikamuelewa. Ndugu yangu tena pale kaongea sana miaka. Kuanzia na mtoto wa tatu tena anaongea mpaka nimezaa wanne na watano. Sijamuelewa. Ila nikamuelewa rais wetu. Anajua jinsi ya kunielezea, kanielezea vizuri kabisa kwamba tena hajui kuconvince, power convince anayo. Ila huyu ana power zaidi. Kwa hiyo nikamuelewa, akaniambia kuna hiki na hiki tu, yaani hichi tunachokifanya ni kitu kikubwa mno. Kwa sababu tunaelimisha watu kusave hela, kujua nini maana vikoba, yani kuwa na malengo. Ukishaiweka hela yako utakuwa na malengo nayo. Tuamke wanawake, hata kama unauza kitumbua, hela yako ukiisave utaiona. Lakini ile kitumbua usipoisave hautoiona. Wanawake wenzangu, amkeni jamani. Nawapenda sana Watanzania wote.
Mwigizaji, pia nipo katika JEMCO, mfumo wa vikoba. Ni balozi. Nashukuru kwamba tumepata fursa hii ya kuelimisha wananchi wenzetu, na nashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo kweli imekuja katika kurasimisha hili jambo ili limsaidie mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida atafaidika vipi? Atatokana na ile system inayofanyika vikoba ambayo inaitwa kausha damu, ambayo tumeona juzi juzi hapa mpaka imetokea tukio la mume akaenda kujinyonga kwa sababu ya kushindwa kurudisha marejesho. Kwa hiyo mfumo huu sasa hivi vikoba endelevu ambao tumekuja nao umekuja kumkomboa yule ambaye alikuwa anadhulumiwa, au yule ambaye alikuwa anadhulumu, kumletea utaratibu ambao ulikuwa mzuri. Na kama walivyosema wenzangu waliotangulia ni kwamba tuko tayari kutumika na serikali au shirika lolote lile kwa ajili ya kuelimisha watu, kuwaletea Watanzania faida. Na nashukuru tena serikali ya awamu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuja na taratibu ambazo zinaweza zikasaidia kumkomboa Mtanzania kiuchumi na yeye akaweza kwenda juu.
Ni balozi sasa hivi wa vikoba endelevu na ni mwana vikoba wa New Vision Vikoba, lakini tumekuja hapa na wenzangu, kikubwa zaidi ni kutangaza vikoba endelevu mkoa kwa mkoa, kata, wilaya na sehemu zingine zozote ambazo Watanzania wanaishi. Lakini nitakuwa mshawishi mkubwa sana kwa vikoba ambavyo ni endelevu, na hivi vikoba vyetu vina link na mabenki. Utakuta vikoba vingine watu wanaweka pesa majumbani, anakuwa na sanduku kubwa, sijui mtu mmoja anakusanya nini, anafunga na kufuli, mara wanaambiwa hela zimeibiwa. Sasa Vikoba tunavyotangaza sisi vina linki na benki. Hela zikishachukuliwa au wewe mwenyewe mwana kikoba unaenda unaweka hela yako kwa kutumia benki. Ndio maana pale tunasema kwamba sisi vikoba vyetu tunaweza kufanya kazi na makampuni yoyote, hasa yale makampuni ya kifedha, kwa sababu ndio tutakaofanya nayo kazi na ndio tutaweka pesa zetu kule. Wewe mwana kikoba unaenda unalipa moja kwa moja pesa kwenye akaunti ambayo inaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako ya kikoba ambacho utaamua wewe kujiandikisha. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana, na hapa mnaona tulipofikia. Hatuwezi kueleza vitu gani tumepata kuhusu vikoba, lakini vikoba vimetusaidia sana. Tumeweza kuwa wakubwa, tumeweza kueneza biashara zetu zimekuwa kubwa, tumeweza sisi kama wajasiriamali tumeweza kufungua biashara nyingi sana kupitia vikoba. Kwa hiyo niseme tu, najitangaza rasmi kuwa mimi ni balozi wa vikoba endelevu. Kuanzia leo nitakwenda sehemu zozote, nitafanya kazi sehemu zozote kuhakikisha wajasiriamali nao wanakuwa wakubwa na tunawaelimisha bila uoga wote. Niko tayari kuanzia leo. Namba yangu ya simu mimi ni 0713 60 65 64. Nipigie kutaka ushauri wowote kuhusu vikoba endelevu. Asante.
Kama walivyoongea mabalozi wenzangu, kwanza naomba nimshukuru Rais wetu wa Vikoba Tanzania kuniona nafaa kuwa balozi wa vikoba. Kiukweli vikoba yani ni kitu ambacho kizuri sana. Kama alivyoongea Tea, vikoba vimetusaidia sana sisi ambao tuko ndani, tumenufaika sana na vikoba, na kiukweli nimefurahi kuwa humu kwa sababu nitajitahidi. Maanake nilikuwa nishajipa ubalozi kabla ya kupewa ubalozi, nilikuwa tayari. Nilikuwa mimi ni mtu ambaye natembea sana vijijini. Kwa hiyo nashuhudia wanawake ambao wanalia wamedhulumiana huko kwenye vikoba vyao, vikoba ambavyo havieleweki. Kwa hiyo na mimi napenda kumshukuru sana Rais wetu kipenzi Mama Samia kwa kuliona hili na kuviweka vikoba katika standard. Kwa hivyo wanawake jamani, kwanza hivi vikoba sio wanawake tu, hata wanaume. Mmemwona babangu hapa. Zamani ilikuwa imezoeleka mtu ukimwambia vikoba anakushangaa, mwanaume vikoba. Lakini sasa hivi wanaume tena sio baba tu, wapo humu jamani, mabosi tuko nao huku. Rais wetu mwenyewe mmemwona ni mwanaume. Kwa hivyo jamani, vikoba ni kitu kizuri na tutapita kona zote, vijiji, kata zote kwa ajili ya kuelimisha vikoba na wanawake kwa wanaume. Jamani, sasa hivi nadhani mtasimama na mtaelewa vizuri kuhusu vikoba. Asanteni. Mimi ni balozi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.